Kwanza ni ngazi ya wanandoa. Matukio mengi yanaanzia katika ngazi ya wanandoa, na hasa watu kukosa uaminifu wa kubaki na mume mmoja au mke mmoja. Kwa matukio mengi ni ya wanandoa, wengi wanapigana, wengi wanaumizana. Lakini jambo la pili ni wadada wa kazi ambao wakati mwingine hawafiki moja kwa moja kwa mchungaji, lakini unasikia kwa wazee wa kanisa kwamba kuna mdada wa kazi pahala fulani anaonewa, anatendewa hivi. Na kama kanisa kwa kutumia chaneli nzuri tumewaasa na kuwafundisha Wakristo wetu kuona wadada wa kazi kama ni sehemu ya familia. Lakini pili ni watoto wetu ambao wakati mwingine wanatendewa hiana na wajomba au ndugu pale majumbani. Na sisi msisitizo wetu hapa kanisani ni kwamba mtu usikubali mtoto wako akalala na ndugu, hata kama ni ndugu wa damu, kwa sababu imekuwa ni chanzo mojawapo cha watoto hao kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo eneo la wanandoa, lakini wadada wa kazi pamoja na watoto ndio tunapata mashtaka mengi sana yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Tukiacha matukio ya ujumla ambayo katika jamii yanajitokeza, na hasa vibaka mtaa wetu hapa Kikuyu, hasa Camp David, kuna wakati mwingine kuna matukio mengi ya ajabu ajabu ambayo yanahusisha ukatili wa kijinsia kwa sababu tu ya mazingira yalivyo.
Huwa inaanza tarehe 15 mwezi Novemba, inakamilika tarehe 10 mwezi wa 12, lakini hata hivyo haifungiwi kwenye siku 16. Tunaendelea na mkakati huo. Jana tumeongea na mchungaji, sio kupinga tu, tunahitaji kutokomeza, kumaliza kabisa. Si inawezekana? Inaanza na wewe. Na jana tumekuwa na kipindi kizuri sana tukiangalia ukatili wa kijinsia ni nini, tofauti ya jinsi na jinsia. Hayo yote mmejifunza, mnayafahamu tayari, sababu za ukatili na matokeo yake. Lakini tuliongozwa na neno kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 na mstari mmoja tu wa 31 ambao natamani nikusomee. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 31, na Biblia inasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sasa katika tafsiri za maandiko, na kama ambavyo wana mahesabu wa dunia walishasema, kinyume cha jambo lolote ni dhahiri. Sasa hapa kama amesema unayotaka watu wakutendee na wewe watendee vivyo. Upande wa pili, jana tulidiscuss kidogo, ni kwamba yale usiyopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine, na hii inaitwa sheria ya dhahabu, golden rule. Usimtendee mtu kila ambacho hutaki kutendewa, na kile unachotamani kutendewa ndivyo uwafanyie na watu wengine. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia ni kile ambacho unakifanya wewe kikamwathiri mwingine. Kwa kuwa hutaki kutendewa, usimtendee mwingine. Bwana asifiwe. Tumesema jana hapa, tumeweka msingi mzuri kwamba ukatili wa kijinsia mapambano yake na kuutokomeza ianzie nyumbani, na afande amekwisha kujenga msingi mzuri juu ya watoto wetu. Watoto wetu tusiwafanyie ukatili, lakini tuzungumze nao, watupe taarifa, na wao pia wajifunze kwa jinsi tunavyoishi sisi mume na mke. Hata tusipoongea, tunavyoishi itawasaidia na wao kwenda kuishi hivyo na wenzi wao siku za baadaye. Ukimtendea ukatili mwenzi wako, ukamnyima mumeo chakula, ukakataa kumtunza mkeo, watoto nao watakwenda kufanya hivyo hivyo baadaye. Kwa hiyo kutakuwa hakuna amani. Tunaweza tukautokomeza ukatili wa kijinsia kama tukianza kuandaa hawa. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki sana, tuendelee hivyo hivyo kwa njia hiyo, na tunataka kusema ukatili wa kijinsia usiufikirie kwa wengine wanaofanya, tukawasikia kwenye vyombo vya habari huko, tukawasikia kwenye mitandao ya kijamii na kuona picha, mume kamuua mke, kamkata mapanga, mke kamtendea vibaya mume wake, baba kambaka mtoto. Huko ni kwingine, lakini anzia nyumbani, unaishije na familia yako. Na jana tukaangalia Mtume Paulo amemwandikia Timotheo wa kwanza sura ya 5, anasema mtu asiyewatunza walio wake, hasa wa nyumbani mwake, kwanza ameikana imani, na pili ni mbaya kuliko asiyeamini. Tunza wa nyumbani mwako, tunze mwenzi wako, watunze watoto, wapende majirani. Mazingira ya nyumbani na kwa majirani pakiwa salama, tuna uhakika taifa zima litaacha ukatili wa kijinsia. Anza wewe mwenyewe kubadilika, ndipo utabadilisha jamii nzima.